Ambacho nataka tuendelee leo nikikwambia kwamba kwa sababu ya jinsi ninavyoiona siasa ni sio kitu cha kutusaidia kutatua matatizo yetu, ila ni kitu cha kutusaidia kuishi nayo kupitia tusemeje, tuseme manipulation ya kimtazamo. Unaweza ukaipinga hiyo au ukaikubali?
Hapana, naipinga na nitapinga alafu na nitatoa ufafanuzi.
Okay.
Maisha ya mwanadamu tangu alipoanza kujitambua na kutumia uwezo wake katika maisha na katika kuishi, na hata Wagiriki walipoleta mifumo ya siasa na utawala, kimsingi siasa ndiyo iliamua kuongoza maisha ya kawaida ya mwanadamu. Na hata katika dunia mpya, ujio wa siasa mpya za kisasa ambazo zikawa zina regulate bei ya sukari dukani, zikawa zina regulate bei ya nauli, zikawa zina regulate aina ya maisha ya mtu ataishije, siasa ikawa ndio ufunguo wa maisha ya mtu wa kawaida. Utake usitake, uwe mlokole, uwe Muislamu, uwe mwabudu mizimu, uwe nani, utafata matakwa ya siasa.
Unajua mwanasiasa nikiongea naye nashindwa ku... Okay, mmetusaidia kutatua matatizo yetu au mmetusaidia kuishi nayo?
Sasa hilo swali ni gumu sana, unaona, ni gumu sana.
Si mnajua, si tumeshafika, mnaona tumeishi na nyinyi.
Kwa sababu ukisema umeshindwa kusaidia matatizo yetu ama kwa sababu nitaanza kukuambia
Na hii sisemi na hii miani. Ngoja kwanza hapo hapo Sangu.
Kuna kitu ambacho inabidi tukifafanue vizuri. Kuna siasa alafu kuna vyama vya siasa.
Okay.
Sasa majibu yenye mtazamo juu ya mafanikio ya siasa mara nyingi yamekuwa yakitolewa na wanasiasa wa vyama vya siasa, lakini siasa inabaki kama ilivyo.
Yeah.
Siasa inabaki kama ilivyo na ni natural, inaweza kukuongoza wewe.
Kwa umoja wenu kama siasa mmetusaidia kuishi na haya matatizo yetu au mmetusaidia kuyatatua kama mnavyosema?
Ukisema tumesaidia kuishi na matatizo ama tumesaidia kutatua matatizo, hapo kuna kitu kimoja. Lazima kwanza tuangalie historia yetu sisi kama nchi, kwa sababu tangu nchi ilivyoanza, bahati nzuri ni kwamba wewe unadili sana na masuala ya burudani, lakini kuna watu wengine ambao wanadili na masuala ya siasa, kuna watu wengine ambao wanadili na masuala ya kijamii.
Yeah.
Kwa hiyo taifa ni kama chungu ambacho kina vitu vingi, unaona, yani ni kama hall ambayo ina kama darasa ambalo lina watu wengi sana. Sasa unaweza kukuta watu maarufu sana ni watu ambao ni wanasiasa na watu ambao wenye sauti kubwa sana. Na ndio maana mtu kama Ruge ulikuwa unamuelewa kutoa ile kauli yake kwamba maisha yetu tusifanye siasa ndio solution ya kila kitu. Naye alikuwa sahihi kwa upande wake, lakini ukija kwenye uhalisia, hii nchi kwa mara ya kwanza watu ambao waliongoza harakati za kuhakikisha kwamba unapatikana uhuru wa nchi yetu walikuwa ni wanasiasa, kama unakumbuka.
Yeah, of course.
Wasanii walikuja mbele sana, unaona, lakini watu wa kwanza ambao walirun movement ya kuhakikisha kwamba nchi yetu inakuwa na uhuru ni watu ambao ni wanasiasa. Wasanii walikuwa katika mazingira gani? Hawakushiriki, si ndio? Aya, watu wengine labda angels nini, ama watu ambao wanadili na matatizo ya kijamii labda kama angels ama watu wengine, kwa upande wao pia walikuwa nyuma kidogo. Kwa hiyo tukianza kupiga hesabu kutokea uhuru, utasema kwamba siasa imetusaidia sana kwenye kutatua matatizo yetu.
Okay. Nitakutolea mfano mmoja Eriko. Tuna mtu kama Ruge Mutahaba na nadhani wapo vijana wengine tu ambao walikuwa na impact kwenye hii nchi kwenye level ambayo hata wanasiasa wengi hawajafikia. Tuna wasanii ambao walichagua kuingia kwenye siasa wakapewa miaka kadhaa kwenye siasa, impact ambao walileta ni tofauti na mtu kama Ruge kwenye jamii halisi. Ndio najiuliza, inabidi tuendelee kuwaza kwamba wanasiasa wana majibu ya matatizo yetu, ama tunaweza tukaenda kwa watu mmoja mmoja kwenye jamii ambaye ana focus, ambaye tunamwamini anaweza akafanya tukapata kina Ruge wengi, labda ndo majibu yetu yalipo huko.
Yeah, sasa nitarejea pale pale kwamba matokeo ya uwepo wa Ruge na matokeo ya jamii kumfahamu Ruge ni siasa. Siasa ndio
Yeah, I like that. Nimeipenda hiyo, nimeipenda hiyo.
siasa ndio
Oh, Eriko, okay, naomba ni appreciate hilo jibu ni kubwa sana.
sasa.
Oya, niambie.
Yes, of course, nipo madini.com. Okay.